Kuna mtu alikuwa no, nilipohamia Yanga nadhani alikuwa mshabiki wa Simba. Sisemi kwamba washabiki wa Simba ndio wafanya hivyo, lakini huyu nina hakika alikuwa kila mahali inapoandikwa stori yangu ni kucomment kwa kunyanyapaa kila mahali. Vijana wangu wakamblock, nikaambia msimblock, toeni. Anatukana tu binti. Siku moja nikawa ni baba nenda kumtembelea Temeke, jirani yake akanifuata. Ndio maana hizi mambo baba wakati mwingine na akaambia, bwana, kuna mtu anamtukana sana kijana mmoja Haji. Yule mtu una habari kwamba alikuwa amemwambia hiyo story baba kabla mimi sijaenda, amejifungua watoto mapacha wenye albinism, mpe taarifa hii mwanao. Siku ilivyoenda akanambia, nikamwita, nikamwambia anakaa wapi? Tandika. Nikamwambia kwenye gari mpaka Tandika. Tandika nimeenda nikamsurprise sana. Hiyo nyumba zetu za Kiswahili, unaingia mlango wa katikati huku vyumba habari bwana. Kalia yule baba, kalia na nyumba radhi. Ambia mimi sio nilosababisha, wala sina laana niloitoa kwako, ni Mungu, wala sio mimi. Wale watoto mpaka leo na wahudumia mimi for everything. Washafika miaka miwili mitatu, mafuta si nini nini, wakiumwa nini, mwafungulia insurance. Yule hawezi tena kumdharau wala kumnyanyapaa mtu mwenye albino katika maisha yake yote. Hata tujifunze. Mimi ni gwiji. Mimi ni gwiji. Hiyo ukinitukana kwa sababu ya rangi yangu, kwa sababu unanitukana wallahi unakuwa ujala wakati huo. Sasa unanitukana mimi vipi? Nakuona chale tunafanya uchale, unanitukana mimi kwa rangi yangu, mwingine anaandika maneno mabaya mpaka kwa mke wangu. Lakini kuna generation mpya jamani, wanajisikia vibaya. Mimi naonea huruma wao. Mimi hata mtu mtu sigani jipya. Kuna kaka zangu hawajazoea misukosuko ya kutukanwa, ya kudharauliwa, ya kunyanyapaliwa. Acheni tabia wa Tanzania. We sio Mungu. Ni hukumu Haji kama ninapokosea, kama Haji, sio Haji kwa sababu ni zeruzeru au mwenye albino. Sio sawa, sio sawa. Halafu tukisema sasa yule Haji anatumia udhaifu wa albino. Mimi sijawahi kulalamika na kulalamikia wewe Mswahili. Ah, wewe ngoja hapo, wewe unaniweza. Nauliza. Mimi silalamiki, naeleza facts. Shida baadhi ya Watanzania wengi hawataki kuelezwa facts. Mtu ni hukumu Haji kama Haji, kama binadamu. Usinihukumu kwa sababu ya rangi yangu. Na hatutaki hizi rangi zetu, na hii tutaisema vizuri sana kesho kutwa, zionekane ni udhaifu, ionekane ni ugonjwa, iwe sababu ya kuombaomba. Pamoja na mengine, najitahidi kutengeneza fursa za ajira kwa watu wenye albinism kadri nitakavyoweza. Mwaka huu target yangu ni invest very serious kwenye kusaidia jamii yangu.
Inshallah.
Siwezi kuwa napata umaarufu halafu nakaa tuna umaarufu, mara niko Marekani, mara niko, inasaidia nini sasa wakati kuna jamii yangu kula hajala, hana mafuta ya ngozi. Kwa hiyo nimesema nita invest kupitia Manara Foundation kuwatafutia wenzangu ajira. Tusikae kukubali kuomba kabisa, tufanye kazi. Kuna wasomi wengi wana sheria kama yuko mmoja anaitwa Ali, very senior,
Government officer.
yuko idara gani? Yuko wakili mkuu wa serikali
Wa
Wakili mkuu wa
sijui
serikali, mwanasheria
serikali. Yaani wakili mkuu wa serikali. Wakili mkuu wa serikali.
mkuu wa serikali
Wakili mkuu wa serikali, wakili mkuu ana albino na anajivunia, na hajawekwa pale na rais kwa sababu ya ualbino wake, anawekwa pale kwa sababu ya kichwa.
na uwezo wake.
Tuna balozi Dr. Post, kila siku nazungumza naye, ni rafiki yangu, na atatoa salamu siku ya Ijumaa pale kupitia maskrini. Ni mwenye albino, tunashauriana.
Abdallah, kila siku mambo haya, tusaidie hiki kitu fulani. Tuna wabunge. Kesha kafika mbunge, kafika mjumbe wa kamati kuu. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi mjumbe wa kamati kuu mwenye albino. Yeye ni wa kwanza. Hata kama watakuja wengine, lakini alianza yeye na ni mnek. Kwa albino it's not about, ni rangi tu, sio kichwa. Mimi wasemaji wote hawa sio kwa albino. Nani ananiweza? Mimi ndo albino sawa. Nani anani kwa kujua mpira, kwa kujua historia, kwa kusema, kwa kila kitu. Nyie wote mashahidi. Mimi na albino wananiweza? Tukae mimi na wao tuzungumze mpira wote waliozaliwa Tanzania hii wote. Nani mchambuzi mahiri aliwahi kutokea? Ukiacha Dr. Liki wa kunizidi mie. Mimi ndio senior football pundit nchi hii ukiacha Dr. Liki. Mimi sina albino. Alinzuia nani kwa sababu ya albino wangu? Nani hao wote unaosikia wote wamekuja hii miaka hii wote hawa nakwambieni wote. Mimi nimeanza kujadili mpira kwenye TV mwaka 2000, hakuna aliyekuwepo kwenye mpira huu. Kwepo Liki, kakaangu Sapi Mkwawa, wachache tu, wote wamekuja baadaye. Leo utanieleza nini? Kwa hiyo unanidharau kwa sababu ni hukumu kwa mahaji. Nikikosea naambia kama Haji, sio kwa sababu ya albino wangu. Nimefanya makubwa katika uwanda wa football, whether you like or not. Yani hata ukatae nini, ndani ya nafsi yako sema huyu mwanamume. Promo nilofanya mimi kwenye mpira hajafanya Mswahili mwingine yeyote.
Na pengo linaonekana.
Na kazi imefanyika, pesa zimeingiza kwenye club, kwenye FAT, TFF, na mimi na albino. Ndio maana sasa mimi najivunia nilivyoumbwa. Na ndugu zangu nawaahidi tutashirikiana,
Inshallah.
tusaidia, lakini mwisho tushukuru serikali yetu. Serikali ikitokea matukio haya, wanafanya kazi kubwa sana. Mashirika ya dini, taasisi, sasa hivi angalau. Jamaa mmoja juzi nilikuwa namtania, ameandika makala ndefu ya kunilaumu na nini kwenye peji yangu, comment mbaya sana, akionyesha mimi sistahili hata kuwa na mke wangu kwa sababu mimi mwenyewe na albino nanuka. Mimi nanukia perfumes ya bei hatari kabisa ndugu zangu katika eneo navaa. Lakini unaona huyu nia yake nini? Nia yake hakudharau, hakunyanyapae, au labda kwa kufanya vile si ndo mwanamke atamtaka yeye.
Ni unyanyapaa.
Wanawake hawataki rangi shekhe. Tafuteni kazi. Wanawake wanatafuta fursa, wanataka mapenzi, umuenzi, umuonyeshe, sio rangi yako wala sio kujikoboa kwako. Mimi nakaa naona, mimi hii ndoa yangu ya 6 sasa hivi. Wote nilioa mimi wana rangi ya kawaida. Wote. Na nimepata watoto nimejaliwa 4, wote wana rangi za kawaida. Hakukubadilisha chochote katika albino. Hakukubadilisha chochote. Mimi sijawahi kuwa mtu wa pili darasani. Toka darasa la kwanza mpaka namaliza standard 7. Sijawahi. Nendeni Bunge Primary pale. Nendeni Chimala kaulizeni records zangu za masomo. Mimi sina albino. The issue is not about colors.
Brain.
Brain. Color yako haikupunguzii chochote katika kutekeleza majukumu yako. Basi nimalizie kwa kuwashukuru. Leo nimesema kidogo kwa sababu tunaenda kufanya jambo kubwa, nimetumia muda mrefu. Press zangu haziwi ndefu hizi. Thanks a lot guys.